Habari zenu wapendwa wanafamilia wa chaneli yenu pendwa ya Mike jr. Entertainment. Kama bado hujajiunga na chaneli yetu, basi usiwe na wasi. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza button ya subscribe hapo chini na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umeshajiunga na chaneli yetu na kupata video za elimu mbalimbali pindi zinapotoka. Karibuni tena leo katika mada mbalimbali za kuelimishana na kuburudishana. Leo tunaenda kuangalia sifa 10 za mwanamke anayefaa kuolewa. Linapofika swala la kuoa, wanaume inabidi kuwa mwangalifu sana, maana sio kila mwanamke mzuri basi anafaa kuwa mke wa ndoa. Inabidi kupata muda wa kumjua vizuri wa mwanamke na je, ana sifa za kuolewa kweli? Sasa leo tunaenda kutazama sifa muhimu za mwanamke wa kuoa. Sifa zenyewe ni kama ifuatavyo. Sifa ya kwanza, mwanamke mwenye mapenzi ya kweli. Lengo kubwa la kuoa ni kutaka kupata mapenzi ya kweli kutoka kwa mwanamke, na kama Mungu atajalia basi waweze kupata watoto, ambapo watoto hukamilisha furaha ya ndoa. Utamjuaje mwanamke kama ana mapenzi ya kweli au la? Hilo ni somo lingine ambalo tutakuja kulizungumzia. Ila kwa kifupi, ni rahisi kumjua mwanamke asiye na mapenzi ya kweli. Huyu utamuona tu muda mwingi macho yake yeye ni kwenye mfuko wa mwanaume. Yeye akiona mfuko umetuna, basi ataonyesha mapenzi ya hali ya juu. Lakini kipindi hali inapokuwa mbaya kifedha, mapenzi yanaanza kufifia. Sasa hii ni swala la msingi sana kwa mwanaume kuiangalia ili asijikute anaoa mwanamke ambaye baada ya muda mapenzi yatatoweka, hali ambayo itamfanya na kuwafanya wote waishi maisha yasiyo na raha mustarehe. Sifa ya pili, mwanamke mvumilivu. Tunajua kwamba maisha hayatabiriki. Inawezekana akatokea matatizo ya kifedha au kiafya. Sasa huu ndo wakati mzuri wa kuona uvumilivu wa mtu. Kama mwanamke anatarajia siku zote ni za raha tu, na pindi matatizo yanapotokea anakuacha peke yako, huyo sio mwanamke anayekufaa kuoa. Mwanamke anayefaa kumuoa atakuwa na wewe katika shida na raha kabla hujamuoa. Sifa ya tatu, mwanamke asiyependa makuu. Wapo wanawake ambao wanapenda makuu bila kujali hali halisi ilivyo. Unakuta mwanamke anapenda kujilinganisha na marafiki zake ambao wana maisha mazuri kidogo bila kujali hali yako halisi. Huyu ni wazi kuwa hafai kabisa kuwa mke wa ndoa. Mwanamke anayefaa ataangalia uhalisia wenu na kupunguza mahitaji yasiyo na lazima. Sifa ya nne, mwanamke mwenye tabia njema. Tabia njema ni silaha kubwa kwa mwanamke anayetaka kuolewa. Ni wazi kuwa itamfanya kupendwa na kila mtu. Sasa wapo wasichana wazuri wenye mvuto aina yake, maumbile mazuri, lakini wanakosa wanaume wa kuwaoa kwa kuwa ana tabia mbaya. Tabia mbaya ni tatizo kubwa kwa wanawake wengi kukosa kuolewa. Sifa ya tano, mwanamke mwenye mvuto na msafi. Sharti mwanamke anayefaa anatakiwa kuwa msafi muda wote na reception ya kuvutia at least. Huyo anafaa. Hata unapokuwa naye nyumbani ukimwangalia moyo unasuhuzika. Sifa ya sita ya mwanamke anayefaa kuolewa kwamba mwanamke mwenye uchu na maendeleo. Siku hizi maisha yamebadilika. Ile dhana ya kumfanya mke awe mama wa nyumbani imepitwa na wakati. Mwanamke anatakiwa kujishughulisha hata kama ni biashara ndogo ndogo. Huyo ndo mwanamke anayefaa kuoa. Sifa nyingine ambayo ni ya saba, mwanamke anayejishusha. Hii ni suala muhimu ambalo mwanaume anatakiwa kuliangalia ifikapo suala la kuoa. Ogopa sana mwanamke ambaye anataka usawa. Mwanamke anayefaa ni yule anayejua ni yeye ni mke na wewe ni mume.
na kutambua kuwa mwanaume ndio kiongozi wa familia. Sifa nyingine ambayo ni ya nane, mwanamke mwenye hofu ya Mungu. Hii ni sifa kubwa kwa mwanamke anayefaa kuolewa. Mwanamke anatakiwa kuwa na hofu ya Mungu katika imani yake, hata kama sio sana, lakini walau awe anafanya ibada. Sifa tisa ya mwanamke anayefaa kuolewa ni yule mwanamke anayekuongoza kwenye mema. Mwanamke anayefaa ni yule ambaye atakuongoza kutenda mambo yaliyo mema na kuacha mabaya. Kwa mfano, labda unakunywaga pombe au unavuta sigara, basi yeye atakushauri uachane na hivyo vitu. Huyo ndo mwanamke anayefaa kumuoa. Sifa 10 ya mwanamke anayefaa kuolewa, mwanamke anayependa watoto. Ukiona katika uhusiano wenu mwanamke anapenda sana watoto wa rafiki zake au ndugu zake kwa kuwanunulia zawadi na kuwashauri namna nzuri ya kuwalea watoto, ni wazi kuwa hata yeye akija kupata watoto wake atawafanyia hivyo hivyo. Huyo anafaa kuwa mke. Leo tumeangalia sifa 10 za mwanamke wa kuoa au anayefaa kuolewa. Unaweza kucomment hapo chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine. Thank you. Habari zenu.